Kuna misimamo nitakufundisha leo,
There is some decisions I will teach you
Amen.
lakini itakusaidia wewe na familia yako.
today, and it will help you with your family.
Kuna mambo mengine lazima usimame kama mwanaume,
There are some things you should stand as a man, and every person, your wife, your children, neighbors, they should
na kila mtu, mke wako, watoto wako, majirani, wajue wewe ndio mwanaume.
Amen.
know you are the man.
Yes.
Ilikuwa ni upendo wa Adamu
It was the will of Adam
kula tunda aliloletewa na mke wake.
to eat the fruit that was brought by the wife.
Nyoka alimshawishi Eva
The snake
Yes.
enticed Adam to Eva, Eve, and Eve enticed, seduced Adam.
na Eva akamshawishi Adamu. Nyoka asingeweza kuongea na Adamu,
The snake could not be able to speak with Adam,
lakini aliweza kuongea na nyoka.
but was able to speak with the snake.
Hapo ndio namheshimu mwanamke,
That's where you have to respect a woman.
ana uwezo wa kuongea na kiumbe chochote.
He has the ability to speak with any creature.
Ndio maana unakuta kanamke ni kadogo, lakini kameshika baba mzima na hana ujanja.
That's why you find a very tiny lady holding a big man.
Why? Nyie mnamuogopa ni jambazi, lakini kenyewe kako naye,
You are afraid of him, but that young lady is with him.
kana uwezo wa kusikia mpaka sauti ya nyoka.
She has the ability to even hear the sound of the snake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bible inasema Eva akamsikiliza nyoka
The Bible says, Eve listened to the
Yes.
na wakajibishana kabisa,
snake, and they contended to each other.
Yes.
kama Mungu amesema tusile.
Yes.
They conversed and they say, if God said we should not eat.
Nyoka akamwambia
Yes.
The snake told them,
Mungu ni muongo.
Mm.
God is a liar.
Yaani somo la nyoka linaeleweka kuliko Mungu eti.
Yes.
The lesson of the snake is more understandable than God to Eve.
Kwa Eva akasema Mungu amewadanganya,
He said, God has lied to you.
Yes.
anajua mkila mtafanana, mtakuwa kama yeye.
He knows when you eat, you shall be like him.
Yes.
Na alichokifanya mwanamke,
And while the woman did,
akala
Yes.
she ate before consulting the husband.
kabla ya kumshirikisha mume wake. Alikuwa anataka nini?
Mm.
What was she looking for?
Kwa nini asimuite wale pamoja?
Why not calling him they eat together?
Alikuwa anataka kuwahi ukubwa
She wanted to go first to get the rulership, that she can become as God, that Adam should be under her.
ili awe kama Mungu, na Adamu lazima awe chini yake. Narudia, na hii ni spirit kila mahali inaendelea.
I repeat, and this kind of spirit goes on everywhere.
Na ndio maana baada ya Mungu kuja, alichokifanya alimchapa mwanaume kwa laana, lakini alipoenda kwa mwanamke akamwambia huyu mwanaume atakutawala.
That's why after God came, what he did, he struck the man by a curse. And when he went to the woman, he said to the woman, this man will rule over you.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mwanaume ukishindwa kutawala,
When a man, you fail to rule, to rule in your family, to rule in your home, there is a day you shall be ruled over.
kutawala kwenye familia, kutawala kwenye nyumba yako, na kuna sifa za kutawala. Unajua ukishindwa kutawala, hata wanawake wakikaa wanaongea.
When you fail to rule over them, when a woman sits to
Haleluya.
Amen.
speak, they say that guy is not a man.
Kwamba yule sio mwanaume. Na mimi nataka leo ukiondoka hapa
And I want you, when you live here,
utoke na sura ya mwanaume.
you go with the image of a man.
Amen.
Hello?
Hello.
Amen.
Hello?
Amen.
Mmependeza, mmependeza.
You look good, man.
Mmependeza.
You look good. Look handsome.
Jipigieni makofi.
Clap hands to yourself.
Inua mkono juu, sema mimi ni mwanaume,
Mimi ni mwanaume,
Lift up your hand and say, I am a man.
lazima nitawale.
I must rule.
lazima nitawale. Yes.
Sasa utawala ninaongea sio ule unaofikiria wewe
Now the rule
wa kuendesha kijeshi,
of being like a soldier,
ni utawala wa kiungu
it is a rulership of God.
na utakusaidia.
It will help you.
Amen.
Sikiliza hapa, soma hapa, soma.
Listen here. Read.
Alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Akatwaa akampa Adamu naye akala.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo.
Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wako uchi. Aha. Aha.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Aha. Ndio. Ndio.
Adamu na mkewe wakajificha katika kati ya miti ya bustani.
Aha. Wakajificha chini ya miti ya bustani.
Ya bustani. Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adamu.
Mungu akamuita nani?
Adamu.
Hapo nataka wote tuelewe. Alimuita nani?
Adamu.
Aliyekula tunda la kwanza ni nani?
Eva.
Who was first to eat the fruit?
Aliyempelekea mwanaume ni nani?
Who took the news first?
Mungu amekuja.
God has come.
Anamuita nani?
Calls for who?
Eva.
Eve.
Halo?
Hello.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Wamejificha wote, wamekula wote,
They are all high. They have eaten all of them.
Yes.
wamejificha wote,
They are hiding all of them.
Yes.
lakini Mungu alipokuja ni kama Eva hayumo.
But when God came, it is like Eve does not exist.
Adamu uko wapi?
Where are you, Adam?
Yes.
Mpaka leo Mungu anauliza mwanaume uko wapi?
Until today, God is asking man, where are you?
Amen.
Hao ni wanaume kwenye biashara,
Yes.
Be a man in the business.
hao ni wanaume kwenye familia, hao ni wanaume kwenye ndoa, hao ni wanaume kwa watoto,
There are men in their family. Those are the men in marriage.
Yes.
Be a man to the children.
hao ni wanaume kwenye taifa.
He doesn't see men in the nation.
Yeah.
Yes.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Yes.
Ninataka leo wanaume waamke in Jesus name.
I want to see the men rise.
Amen. Yeah.
Kwenye mtaa wako wataonekana,
On your street you shall be
Amen.
Amen.
seen.
kwenye kijiji chako wataonekana,
In your village you'll be
Amen.
Yes.
seen.
nyumbani kwako utaonekana.
In your home you'll be
Amen.
Amen.
seen.
Ndio.
Yes.
Swali la Mungu, Adamu uko wapi?
The question of God.
Yes.
Adam, where are you?
Muulize mwanaume mwenzio, mwanaume uko wapi?
Ask your fellow man, where are you?
Unajua unaweza kuwa mwanaume lakini sio mwanaume.
You know, you may be a man, but not a real man.
Kwa mfano unachukua mwanaume ambaye ni mwanaume lakini nguvu za kiume hazipo.
You see a man, but his functioning of the manhood is not there.
Yeye mwenyewe anajiona sio mwanaume.
He is also seeing himself not a man.
Chukua mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa
Take a man that is in marriage, but he has no money.
lakini hana hela. Anajiona ni mwanaume lakini sio mwanaume.
He sees himself as a man, but he's not a man.
Hello.
Amen.
Mwanaume lazima uwe mwanaume.
Amen.
Man must be man.
Chukua mwanaume ambaye amepigwa na magonjwa, hana sauti tena.
Take a man that has been stricken by disease. He has no voice.
Kuna magonjwa kazi yake ni kuwinda wanaume tu,
There is some diseases, their job is to hunt for men.
hutayapata kwa wanawake.
You cannot find it with women.
Na wanaume kila siku wanatishwa na hayo.
And every man, every day, they are threatened by those things.
Nataka utoke hapa ukiwa mzima katika jina la Yesu Kristo.
I want you to leave this place being
Yeah.
Amen. Yes.
alive.
Hata kama ulikuwa na dalili ya ugonjwa unakwisha leo.
Today, if you had a sign of sickness, it is come.
Hallelujah.
Ndio maana niko hapa.
Amen.
That's why I'm here.
Uko tayari kupona?
Are you ready to be healed?
Amen.
Uko tayari kufunguliwa?
Are you ready to be delivered?
Amen.
Wangapi wanasema natoka nikiwa mwanaume?
How many say, I'm coming out as a man?
Natoka nikiwa mwanaume.
Wangapi wanasema nitapiga magoti mbele za Mungu?
Hallelujah.
How many people say, I'll kneel before God?
Piga magoti mbele za Mungu. Yes.
Glory.
Ndio wewe ni mwanaume,
Yes, you are a man, but
lakini hauna nguvu ya kiuchumi.
you don't have financial power.
Wengine mpaka mke wako anakuambia na wewe ni mwanaume.
Others, women ask you, are you a man, really?
Siku moja niliita wanawake kwenye kongamano la wanawake.
One day, I called women in their women conference.
Nikaita wanawake waliowahi kupiga waume zao.
Then I called the women who were once beat their husbands.
Walikuja mpaka nikashangaa.
My God, they came until I was amazed.
Na wengine walipiga waume zao wakashika chini.
And others, they beat their men by holding their manhood, the manhood.
Unaelewa anaposema chini? Makende. Anasema hapa ndio namuweza.
You say, here is the headquarters.
Nikamwambia mmepata laana.
I say, you are cursed.
Kabidi nianze kuomba nao.
Then I began to pray for them.
Lakini hii ni mbaya sana.
But this is so bad.
Ndani ya nyumba yako hawajui kama kuna mwanaume humo.
In your home, they don't know that there's a man.
Lakini leo nimekuja kusema Mungu anataka utokelezee.
But today I've come to say, God, He wants you to come forth.
Amen.
Mwambie jirani yako, toka chini ya mti, toka chini ya mti.
Toka chini ya mti.
Tell your neighbor, come out or under the tree.
Ndio.
Toka chini ya mti. Amen.
Yes.
Mungu swali lake, Adam, uko wapi?
The question of God, Adam, where are you?
Yes.
Kwa Wapo wanaume ambao huna sauti
There are some men who have no voice in your own home.
ndani ya nyumba yako mwenyewe, sauti yako imekwisha.
Your voice is finished.
Leo nataka nikwambie, hata kama hauna kitu mfukoni, sauti yako lazima itoke.
Today I want to tell you, even if you don't have anything in your pocket, your voice must be heard.
Amen. Yes.
Sauti yako ni mwongozo wa familia.
Your voice is the direct.
Amen. Yes.
Sauti yako ni dira.
Your voice is the order of the family.
Amen.
Hata mkeo anayeonekana ni mbabe kwako, lakini anajua kabisa sauti yako ni dira ya familia.
Even your wife, that she looks to be aggressive, she knows with aggressiveness that your voice is the final word for the
Yes.
Amen.
family.
Hallelujah.
Mimi nawaambia ukweli.
I tell you the truth.
Mwangalie jirani yako, mwambie mwanaume
Look at your neighbor and say, man, you don't do things
hafanyi mambo kwa kukurupuka. Anahesabu gharama mpaka mwisho,
harshly. You count
alafu anarudi kufanya
and then you come back to do. Amen.
chochote naweza kufanya. Nitakufundisha, nitaongea leo.
Anything I will teach you today.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Mungu anatokea.
Yes.
God comes forth.
Eva amekula,
Yes.
Eve has eaten
Adam naye amekula,
Yes.
and Adam has eaten.
lakini Jehova mwenyewe anawaita, hawaiti,
But God himself, he calls them.
Yes.
He's not calling them.
anamuita.
Yes.
He calls one.
Yes.
Kwenye familia Mungu anamtambua mwanaume.
In the family, God recognizes the man.
Amen. Yes.
Naomba mwangalie yako, mwambie familia, mwambie ukilala wewe, familia yako imelala.
Tell your neighbor, say, when you sleep, your family is sleeping.
Ndio maana mwanaume nature yake ni kuhudumia familia.
That's the meaning. That's the meaning. The nature of a man is to serve the family.
Ukiwa na hela wewe na mkeo akiwa na hela, ni watu wawili tofauti.
When you have money and a woman has money, you are two
Yes.
Hata kama za kwako ni chache, za kwako wewe automatically unaziona ni za familia.
different people. Even if you have a little money, your money automatically, you see it is for the family.
Yes.
Ni wachache wanawake katika 200
Few women among 200, only one or half of one.
ni mmoja au nusu ya mwanamke. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Ambaye
Who
atafanya kila kitu alafu asiongeongee.
will do everything and then will not speak around.
Sababu hata akinunua kitu kigusa, sasa hicho ninunua kiasi.
Because when she buys something, hey, I am the one who bought that one.
Si unakumbuka nilikununulia siku fulani?
She remember I did this there.
Yeye atakumbuka. Wewe kila siku unanunua.
You do buy every day.
Kwa sababu ni asili yako.
It is your nature.
Umewekewa hiyo mashine ndani.
There's that machine within you.
Wenzetu haipo.
But our fellows don't have it.
Wana kazi yao nyingine waliopewa na Mungu.
Their job is different that was given by God.
Tusisahau hilo.
We should not forget that.
Amen.
Sisi ndio familia.
We men, we are the family.
Amen.